Baba na mama kwaheri kwaheri na kwenda vitani kutetea taifa.
Mtazamaji wa JKT Media, karibu katika matukio mbalimbali yanayojiri katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo hivi sasa tupo katika msimu wa ufungaji wa mafunzo ya vijana mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi 2025 ambayo yanafungwa katika vikosi vyote vya mafunzo vya Jeshi la Kujenga Taifa. Itakumbukwa Juni 18, 2025 mafunzo haya yalifunguliwa rasmi katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo hapa Makutupora JKT mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele aliyafungua rasmi mafunzo haya, na ikiwa ni ishara ya kufunguliwa kwa mafunzo haya katika vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa. Hivi sasa ni takribani majuma 12 yamekwisha kumalizika, kuashiria kwamba miezi mitatu ya muda wa mafunzo ya vijana hao mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi 2025 yanakamilika. Katika kipindi chote cha majuma 12 vijana hawa wamepata fursa ya kujifunza mambo kede kede, ikiwemo masuala mazima ya ushirikiano, uzalendo wa nchi yao, ukakamavu, upendo, lakini kubwa zaidi ni kujengwa katika umoja wa kitaifa. Itakumbukwa kwamba vijana hawa wanatoka katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini baada ya kufika katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa wanakuwa wamoja, wanakuwa wanafanya kila kitu kwa umoja, na hii basi inapelekea kuwajenga vijana hawa kuwa na ujasiri, kuwa na ule umoja na ushirikiano ambao umeasisiwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mtazamaji wa JKT Media, katika sherehe hizi hii leo hapa Makutupora JKT utapata kushuhudia mambo mengi sana mazuri ambayo yamefanywa na vijana wetu hawa wa mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi 2025, ikiwemo gwaride safi kabisa ambalo limeandaliwa na kamanda kikosi Kanali Festo Mbanga, lakini pia utashuhudia vijana hawa wakionyesha ukakamavu kupitia kwata mbalimbali, na hii ni katika kuwakumbusha vijana hawa kwamba asili yao kupitia ngoma za asili, lakini pia kama unavyofahamu vijana damu zinachemka muda wote huo, wanapenda kufurahi, kuongeza morali katika kuwasaidia kutekeleza majukumu yao. Hili ambalo wamelifanya hapa vijana hawa wa mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi kwa muda wa majuma 12 ni tosha kabisa kuonyesha kijana namna ambavyo amekuja na sasa anakwenda kurudi nyumbani akiwa kijana wa tofauti kabisa. Mafunzo haya vijana mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi 2025 yanatarajiwa kufungwa hii leo hapa Makutupora JKT na mkuu wa wilaya Chamwino Mheshimiwa Janet Mayanja. Lakini pia wazazi, walezi pamoja na wananchi wanaoishi maeneo jirani na kikosi hiki cha Makutupora JKT wanakaribishwa sana kuja kuwapongeza na kuwashuhudia vijana wetu wa mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi 2025 wakihitimisha mafunzo yao hii leo hapa Makutupora JKT. Mimi ni mwenyeji wako, naitwa Sajin Jamila Mutabazi. Karibu katika kuyaangalia yale yote ambayo yanajiri katika siku hii ya leo.